Hili ni darasa la wanafunzi wa shule ya Ngumbaru ya Chokchok katika kaunti ya Turkana. Wanafunzi wa shule hii ni mseto wa watoto, akina mama pamoja na wazee ambao wote wamekuja kufunzwa ili wakate kiu cha elimu. Kukosekana kwa shule hapa muda mrefu kumechangia asilimia zaidi ya 95 ya watu wazima kukosa kujua kusoma na kuandika, na sasa wachache wameamua kuingia shule ya Ngumbaru kufukuza ujinga. Licha ya kuongezeka kwa idadi kubwa ya watoto wadogo hapa, shule ya chekechea haijajengwa na ile iliyoko karibu iko umbali wa zaidi ya kilomita 4.
Nataka hawa watoto ya ECD wajengewe darasa karibu na community kuliko kuenda mbali, ambayo tena inafaa iletwe chakula ile nyepesi, sio mahindi sana.
Kulingana na mwalimu huyu ambaye anasema aliacha shule darasa la 5, imembidi ajitwike jukumu la kufunza baada ya kugundua idadi kubwa ya watu wazima hapa hawana uwezo wa kusoma alifu wala be, na ni hapo alipoanzisha shule hii angalau wajifunze silabi, kujua hesabu na kujifunza lugha ya nadharia.
Le, li, lo, lu.
Hapa kila mwanafunzi ameketi darasani akimsikiza mwalimu, hakuna viti na hapo wote lazima waketi chini kwa changarawe. Watoto wadogo pia wanapata fursa ya kufunzwa na mwalimu wao chini ya mti huu.
Hata shule ilikuwa hakuna. Sasa watu yote wajui kusoma. Sasa ndio nilikuja kusaidia hawa ili ajue hata kidogo, hata ya maji peke yake ajue kusoma. Najua kuingia hata hapa town hawajui kitu.
Changamoto ambayo inakumba shule hii ya Ngumbaru ni ukosefu wa vifaa vya kusoma na kuandika. Inambidi mwalimu kuandika ubao maswali kisha wanafunzi wanalazimika kuandika mchangani. Kazi ya mwalimu ni kuzunguka darasa kusahihisha kazi ya wanafunzi. Upepo nao haujawasaza wanafunzi wanapoandika chini.
Vile mimi nasaidia hawa, mimi sipati chochote, hata chokaa sipati. Mimi naenda kuomba pate moja, mimi nakuja kufunza hawa. Saa ile kama hakuna, mimi namwambia hawa muandike kwa mchanga ili mpate kujua kusoma.
Mkuu wa idara ya elimu ya watu wazima kaunti ya Turkana, hata hivyo, amekiri kuna changamoto ya elimu ya watu wazima Turkana, na vilevile amekana kutambua uwepo wa shule hii ya Ngumbaru ya Chokchok.
The teacher is a class 5 and he has been there for 5 years. And for those 5 years, we have never known of that class. We don't know the arrangement of that teacher there, because those teachers could have belonged to Bible Society, which closed down the Literacy and Development Bureau. They have their own arrangement. But within our teachers, we don't employ them here.
Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Kenya National Bureau of Statistics KNBS, asilimia 75 ya wake kwa waume katika kaunti ya Turkana hawajui kusoma na kuandika.
Huyu mwalimu anatufunza Kiswahili na Kiturkana peke yake, hakuna mwenye anatufunza Kisungu. Tunataka tujue English hata moja. Mzungu akukuja, hata sisi wamama tunaongea naye.
Ni changamoto wanayopitia wakazi wa Chokchok ambao wako na ari ya kujua kusoma na kuandika. Tatizo likiwa hawana mwalimu aliyehitimu, hawana vitabu, kalamu na hata madarasa. Cheboit Emmanuel, Nipashe Wikendi kutoka Chokchok, kaunti ya Turkana.